KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, mambo ni aje mda wa KASACO Media? I think umzima wa afya sana. So hii hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty, tupo location. Nipo na Mama Zuu. I think unamfahamu sana, sitaki kutambulisha. Nipo na Mama Zuu hapa hapo location. Toka asubuhi tupo hapa. Tunatimba, I think tutafika mpaka jioni. Yaani huko usiku ndo tunatoka hapa. Vitu kama hivyo. Lakini kuna kitu fulani hivi kama unakumbuka, I think ni nanili interview ya mwisho kabisa kufanya naye ilikuwa ni ya kuunguza nguo za kazi. Pia tutaizungumzia hiyo cause namuona yupo location, kwa hiyo atatuambia pia kuhusiana na hilo, au sio? I think unatamani pia kujua kuhusiana na hilo. Mambo?
Poa shoga yangu, habari yako?
Ai, ni nzuri shoga, na kuona upo kazini.
Ya, nipo zangu kazini huku, nimekuja kuchili, sina ubaya.
Jamani, na wigi lako ile sasa umependeza.
Sema tu ndo hivyo, wigi sasa hivi nimeliweka kidogo liko pani. Ngoja kwanza nivue vyote, tunaona kama vile nimekuwa mrefu kuliko wewe.
Jamani shoga yangu.
Unapata shida sana.
Shoga yangu, acha matusi shoga yangu na jamani shoga yangu.
Fupi. Na shungwa hapo los.
Okay, mpaka sasa hivi mmefikia wapi location?
Sasa hivi tuna hatua kubwa ambayo tumeipiga mpaka sasa hivi, hizi zinapelekwaga hivi.
Jamani,
Mpaka sasa hivi tuna hatua tumeipiga, Mungu akisaidia tunaweza tukamaliza movie yote nzima leo.
Leo hii.
Yeah.
Na mpaka ni episode ya ngapi ndo mnamalizia?
Tunamalizia ya 4 na ya 5. Final ni ya 5.
Ni ya 5. Usisahau ni Jeneza jamani, kwa wale ambao wanafuatilia Jeneza. Ndo episode ya mwisho kabisa final, nakwambia hii itakuwa ni kali kuliko, au sio? Na mpaka sasa hivi mauzo yapoje huko mtandaoni?
Mpaka sasa hivi mauzo yanaendelea vizuri, Mungu anasaidia. Akaunti yangu inazidi kufanya hatua na inazidi kusogea mbele zaidi. Yeah.
Hivi ushapata watu wangapi wa live tu, yani mnakutana naye anakuambia bana, Jeneza yani I say mmepiga sana, yani mmeupiga mwingi sana.
Takriban wengi sana, niseme tu wote kwa sababu Jeneza imeangaliwa na watu wengi sana. Yeah.
Wengi sana. Na imekuwa inafanya vizuri kuliko hata movies zingine zote ambazo umefanya huko nyuma, au vipi? Wewe unaonaje?
Ya, mtandao unaongea, japo movie zote ni nzuri, lakini Jeneza ni movie fulani ambayo imependwa sana. Na ni movie iliyokuwa na mapokezi makubwa. Nilipiga 1K masaa matatu. Kwa hiyo ni movie ambayo ilikuwa ni kubwa na ilifanya vizuri. Na mpaka sasa hivi yenyewe ndio movie ya kwanza kutembea sawa. Kwa sababu movie nyingi hapo ukiposti movie namba 1 inakuwa inaenda, namba 2 ikija kupostiwa iendi. Ila mimi za kwangu zote zinaenda. Yeah.
Wewe unahisi ni kwa nini? Ni kitu gani mlirekebisha, yani mmetengeneza?
Kwa mtazamo wangu, shoga yangu, nisikufiche. Kwa mtazamo wangu mimi ni vile tu najua kuandaa vitu na najua mashabiki wanataka nini. Unajua kwenye hii sanaa ukijua tu shabiki anataka nini, umeua. Yeah.
Kwa hiyo unajua shabiki zako wanataka nini, wanataka nini, wanataka nini.
Yeah, unajua shabiki akiwa anataka kitu afu kile kitu kwa haukifanyi, hapo anakuwa anajisikia kama wewe sio mtu ambaye wa level zake. Kwa mimi nipo wa level zao mashabiki zangu, afu tena kuna wengine na washinda level. Kwa hiyo wanajua wanafuatilia nani, na ndio maana wagasi waangushi. Yeah.
Unafanya.
Nafanya kazi, najua kuna kesho, kuna leo, nataka nifanye vizuri.
Okay. Ni vizuri sana. I think Jeneza ndio inakwenda kuisha hivi. Kuna kigongo kingine ambacho unakifikiria kukifanya soon tu hapa?
Yeah, kuna kigongo kingine tunafikiria kukifanya. Nafikiri vipindi vyote vitapanda kuka Kasako kwa sababu hiyo movie inaitwa House Girl.
Ala! House Girl.
Kwanza tu kitu ambacho mnatakiwa kujua maana ya House Girl. Mfanyakazi wa
Wa ndani jamani. Yaani nakwambia sio Kiswahili tu, hadi English anapiga.
House Girl, hiyo movie inachezewa mjini.
Kwa mjini tunaenda.
In sync ni tuseme kama unasema in sync, in sync ni jambo lenu tu nyie kama KASACO, na pia kuna barua naiandaa ambayo nitaitumia KASACO. Nafikiri KASACO nitaondoka nayo kwa sababu hii barua Mungu akisaidia ikikubaliwa kwa upande wenu, ikikubaliwa, ikipigiwa muhuri wa okay, basi tunaondoka.
Ndio. Aise, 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 KASACO mjipange sana. Sema nini, bosi wangu hajawahi kushindwa. Kigoma tunaenda. Ni Kigoma ni wapi?
Sijapangilia, na hata kama nikiwa Kigoma, hata kama nikiwa Kigoma sitotaka nitangaze kama nipo Kigoma.
Au tunaenda Zanzibar kabisa? Kwa nini?
Si unajua tena washamba wataona ameenda karibu. Kwa hata nikiwa Mvugwe sisemi kama nipo Mvugwe.
Inabidi ututupe Zanzibar huko nini?
Mimi kwa uwezo wangu na jinsi ambavyo nazidi kujipanga, nafikiri tutaenda Dar es Salaam. Tukifika Dar es Salaam basi tutaingia Mwanza.
Wow.
Kwa sababu Kigoma najua pala hakuna nyumba ambayo itakuwa nyumba yenye muondoko ambao kama mimi nautaka. Ila mwenye nyumba yake Ila watu ambao washajua sehemu gani mimi nafikia, basi wajue kwamba ile nyumba yao inafanana na za Dar es Salaam ambazo ni za matajiri. Yeah.
Wow. Jamani, kwa house girl mwenyewe ndo wewe, tukutegemee jamani.
Girl show yangu ndo mimi, na mimi ndo napangiliwa kwamba hiyo movie nitatakiwa nionyeshe wafanyakazi shida nazopitia ndani, na tena wafanyakazi wa Kibembe, sio wafanyakazi eti wa Kikundi ama wa nini.
Ndani. Wa Kibembe wa jamani.
Na shiungwa abuli nosi mweko mo chukuma chukuma mweko mtema washi yelo belo belo na shiungwa nteshinata yobunjwa hapo anashi Ojima brand jamani sombe alalai.
Wow, jamani ndo mwenyewe umemuona. Okay, ni vizuri sana. Na vipi kwa movie hapo nakwambia house girl? Na yenyewe umeipangilieje pangilieje? Cause unajua sio kila kitu unakifanya ndo kinaenda. Unaweza ukafanya kitu kwa ubora zaidi wewe kama wewe, ukatarajia hichi kitu kitaenda vizuri, lakini ukiposti au kukiachia mambo yakaenda tofauti.
Hiyo inatokana na jinsi ambavyo maandalizi gani umeandaa kwa hicho kitu. Ila mimi maandalizi yangu yamekuwa makubwa, maandalizi yangu ni makubwa na ni maandalizi ambayo hayana upinzani. So mimi ni mtu ambaye najua kuandaa vitu vyangu ambavyo vinaenda kwa mashabiki. Kwanza nikitangaza kitu ni kibora, basi ujue ni kibora. Na nisipotangaza kitu afu nikiposti ghafla, sio kibora. Yeah.
Hivi ishawahi kutokea ukaposti labda kitu au ukafanya kazi sawa, then ukaiposti matokeo yake yakawa ni mabaya sana, mabovu kabisa?
Ipo. Kuna nyimbo fulani hivi ya Piskali ya Bashiri wa Pabembe. Ile ngoma niliifanya, promotion ilikuwa kubwa, ilipata challenge 500 kwa one week, lakini nilivyokuja kuiposti ikakataa. Nikapiga K moja kwa masaa kama 9 hivi. Ndo nikapata 1K. Ile kitu iliniumiza sana. Ila nilikuja kujifunza kwamba nilichelewa. Na unajua mimi ni mtu ambaye najibebaga kwenye kazi zangu. Kwa hiyo sio kwamba nilichelewa kwa mapenzi yangu, bali nilichelewa kwa kukosa pesa. Yeah.
Ni vizuri sana, lakini pia mdau wa Kasaco Media unatufuatilia, kuna kitu unatamani kukisikia kutoka kwa Mama Zuu. I think ni wiki iliyopita, sijui ni mwezi uliopita, tulizungumza naye. Akawa ametuambia kuhusiana na kazi nini nini nini, tutamfuata atatutafuta, lakini ya kututafuta. Kwa hiyo leo nimeamua nimtafute mwenyewe kabisa ili mradi aweze kutuambia vipi. I think anaelewa, sio kwamba asijifanye haelewi. Vipi kwenye game tena tumekuona ndo endelevu au vipi mambo yamekuwa?
Kwanza mimi nikushauri tu kitu, enda na umenilaumu. Unajua mtu akishakuwa kioo cha jamii kwenye eneo ambao unaishi na wewe ni host ambapo unawakilisha kioo cha jamii kwa watu, unatakiwa mtu akufuatilia ule mtu hata kama ameweka ujinga status. Nisaidie shoga yangu. Unajua ni kazi sometimes kupandisha pandisha hivi. Unajua unatakiwa unamfuatilia ule mtu kwa kila muda, kwa sababu hata akiposti ujinga, ule ujinga kwako ni content.
Yeah.
So ukiwa unaona status ya mtu ambaye ni mwana sanaa kwenye mtaa wako, afu unaipita au ukagui au ujitahidi kuangalia hata status za wasanii kwa siku. Kuna muda unatakiwa unachukua simu yako unaandika, "Hey, Mama Zuu," unakuta nimeposti, unaangalia ameposti nini, ukaangalia ukajionea, ikakusaidia. Wewe pale utakuta nimetoa ratiba vitu fulani ambavyo vinahusu mahosti yawepo.
Ndio.
Sasa wewe usipoangalia status zangu, ukiona tukio kwa watu wengine utabaki unalaumu. Unasema oh, mimi sikutaarifu. No, natumia ile status kwa sababu TV ni nyingi.
Yeah, of course.
Mimi sina ubaguzi na TV, sibagui TV hata moja.
Okay.
Kwa ule muda mimi kuchukua kupost, yani najuza zile zote TV. Kwa hiyo usipoona status yangu lazima utalialia. Kwa hiyo mimi nikushauri tu kwamba una namba yangu.
Ndio. Ndio,
Kuanzia leo huwe mtu wa kufuatilia status zangu.
Okay, sawa sawa. Nimekuelewa lakini bado hujatuweka wazi. Hapo umenishauri mimi nimekusikia.
Sawa, nimekushauri nikuweke tu wazi.
Tuweke wazi. Sio mimi, hata wale wanaokutizama kule.
Okay, mimi nilirudi hapa kwa sababu kazi ni maisha yangu. Na kazi naifanya ndio inanilisha.
Ndio.
Kazi ndio inanifanya mpaka nipate umechepuko kidogo nje ya ndoa.
Jamani.
Mimi na ndoa yangu kidogo ni ndoa ya heshima sana, naiheshimiaga.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mke wangu kwanza nisamehe kwa kuongea michepuko. Si unajua naiheshimu ndoa yangu, lakini sio kwamba ndo amenikataza nisichepuke, ile tuchepuke kwa akili. Sasa nikwambie kitu dada. Mimi nimerudi kwenye kazi hii kwa sababu najua nafanya nini. Alafu familia ilijua mimi nafanya nini.
Ndio.
Na familia ilijua kwamba maradhi na magonjwa ni mojawapo wa tukio na hatua za maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Na ndio maana mimi nilipewa ruhusa. In short tuniongee hivyo.
Kwa hiyo wamekuruhusu.
Yeah.
Wale waliokuwa wamekubania, wamekuzuia kwa muda, wamekuruhusu.
Yeah, so waliniruhusu. Yeah.
Ulijisikiaje baada ya wenyewe kuruhusu?
Mimi nilijisikia vizuri walivyoniruhusu kwa sababu ilikuwa sio jambo la kukamilika kiurahisi. Kwa hiyo nilijisikia tu vizuri.
Vizuri.
Sasa mdau wa Kasaco Media pia na wadau wote mashabiki wa wanakuambia Kifaru Mabuloke, Mama Zuu amerudi, ame come back au sio? Ndo amerudi hivyo kwenye game. Tutaendelea kuwa naye miaka yote, ni miaka yote hayo, ni miaka tu.
Miaka yote, sio muongo, mpaka nife.
Mpaka ufe.
Yeah.
Mmemsikia mwenyewe kwa amerudi sasa. Yaani hapa amerudi. Na amerudi sasa na wanakuambia amerudi na nini? House girl. House girl ndo amekuja nayo sasa hiyo hapo, sio? Kwa hiyo hapo ndio itakuwa funga mwaka, unajua funga mwaka hii hapa.
Mi funga mwaka nafikiri ndio itakuwa ni hiyo, kwa sababu hiyo movie itashika kuanzia, itaanza kupostiwa mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Itaanza mwezi wa 8 tariki 20. Kwa sababu kule naenda kufanya wiki 2. Kwa hiyo ujue hivyo mwezi wa 8 utanikuta nipo kule. Inaanza tariki 20 za mwezi wa 8. Si leo tariki 20 leo. Okay, kwa sababu mwezi tunaenda kumaliza na huu mwezi utaisha na movie ya Jeneza. Kwa hiyo mwezi wa 8 tariki 20 mpaka wa 9 kule movie itakuwa inaendelea. Yaani hiyo movie itaisha mwezi wa 9 kwa sababu na shoot kuanzia namba 1 mpaka namba 5.
Namba 1 mpaka namba Kwa mashabiki wakae mkao wa kula.
Yeah. Mimi napostigi kwa wiki mara moja, kila wiki mara moja, kila wiki mara moja. Imagine hizo zinatufikisha mpaka mwezi wa 9 kule.
Lakini unavuta ndugu yangu, sijui kwa nini.
Wiki nasaidia, mimi sijawa mtu mkubwa. Kwa hiyo natakiwa nifanye vitu vyangu visiniingizie hasara ili nikashindwa kufanya kitu kingine.
Kwa hiyo unafanya kwa umakini zaidi.
Nafanya kwa umakini ili niweze kuepukana na hasara. Kwa sababu nikiingia hasara basi sitaweza kutoa kitu kingine kwa muda ulio sahihi. Yeah.
Ni vizuri sana na mpaka sasa hivi turudi kwa location huko po location. Ni changamoto gani ambazo mlizipata hapa location?
Basungusungu. Basungusungu. Changamoto ambayo nimeipata leo ni basungusungu. Na nimesema hii kitu basungusungu mkioni hii video. Sungusungu ni mlinzi wa jamii. Babembe ni mebembe. Basungusungu batata banito babembe apataleni bwale mlonde wachoto bunda ono. Wachoto bunda ono wale mbembe longe mlefi msocho wa maonde. Na chimitenda bino. Heno tarife olileo besungusungu. Ano ati animotumi alombakala babe bana na nyo na so kibamone baifunze eto fulani. Obelongo amango chonda lobe lokoma itwa lusio ne location inyaka inebikela ni boy o polisi. Obe mwenye walewa, obe mwenye mo ata jezi ya sungusungu nati warusi ata jezi na walewa. Sungusungu. Nina movie yenu nina tendela movie no sene icha upande shela promotion yani. Ni e post an account mosuifunza emo eto nela movie noto eli post ya yoto. Mwinyemye mwinyemye pani bomo eti sola ma ondi chomalizio bana bani baba nino. Tomolonda ntebo ngebi malonda mabe barua. Tonacho to etela doria ya mjoba bile nibo mocho bunda becho to e ema kamera yo mai aule. Sungusungu walewa. Sungusungu mo ata jezi ya serikali na walewa. Nana record yobe no yo staki yobe. Oma ngwinyemye. Ndio.
Umetoa kinyongo.
Hivyo moyo wangu umetulia hivyo.
Aisee, inaonekana waliufanyia kitu noma sana au
Wale masungusungu walinifanya leo mpaka nionyeshe sura yangu ya pili, ambapo hiyo sura yangu sitakaji location watu waijue. Ila leo nusu hawakujua yote bro. Mimi sister sikia nakuita bro. Unaona unavaa masuruali sana. Mimi nikikasirika, mimi ni mtu feki sana. So pale nilikuwa nimeshakasirika, sema tu wao uone watu wamekasirika. Wakina Mbavu, wakina Robert mpaka kutaka kuanza kupigia mapolisi wengine waje. Mimi nikaona no, usiite polisi. Sisi polisi ni serikali yetu, lazima malalamiko yetu tufikishe. Kwanza wale masungusungu wametuma rekodi na wakituchoma, basi na sisi tutawachoma. Wanafanya kazi na wameelewa na wanaenda wanashika watu na kubaka watu. Hapana kubaka watu. Wanaenda wanaonea watu wasiokuwa na hatia.
Jamani, ila na wewe umo angeleta zaga ungekunja.
Mimi sikuwa nishatoa nguo za kike hizi ili tupambane. Mimi nilivua nguo nikasema tunazoeana hivi kwa sababu najua ni Mama Zuu, acha niende naye hivi. Nongi binamona ano tunacho watana naye meshada oko la muenda na kwata triko toshilwane. Songo songo anje nena. Nibo a wane mto hobe, wane mto e. Wiki ona achwa hobe. Abwana shi. Ojima brand. Jamani sombe. Alala ina ya
Jamani. Aise ndo Mama Zuu huyo, yani ndo kaenda kazini hivyo. Sema tupo location, so mambo ni mengi kaitwa. Kwa hiyo ndo ameamua kuchomoka, lakini ndo hivyo amerudi back, ame come back au sio? Tupo naye miaka yote, yani hivyo mpaka kufa kwake tutakuwa naye. Vitu ni kama hivyo, lakini kama ulivyomsikia kuna movie nyingine ambayo ni mpya kabisa nakwambia ni House Girl. Kama kindi sana kwa kijonjo hicho, I think kitakuwa ni kikali sana na wanakichezea huko maeneo ya huko juu juu huko. Siku moja moja kuchange na nili location sio mbaya. So tunazoea huku kwetu tunajua tena. Kwa hiyo ndo kama hivyo mdau wa Kasaco Media kama mkao wa kula, mimi naitwa Black Beauty, hapa ni Kasaco Media, nawapenda sana. Bado tupo location na tunaendelea. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.